Moja na kuna ule mpango wa kuweza kuhakikisha kwamba umeme unafika katika maeneo mbalimbali ya mashinani, ambapo ni katika utekelezaji wa hizi taa za barabarani, vile vile kupunguza fedha katika ruzuku ile ya mbolea ambayo imepunguzwa na takriban shilingi bilioni 5. Yale mageuzi ambayo yalikuwa yanafanywa katika sekta ya sukari ikipunguziwa shilingi bilioni 2.7, na hiyo last mile ambayo ni ya kuweza kuhakikisha umeme unafika maeneo mbalimbali ikipunguziwa bilioni 14.5. Hizo ni baadhi ya hatua ambazo zimeweza kuchukuliwa, lakini pia kuna taarifa hapa ambayo nataka nikusomea ambayo imetoka kwa mwenyekiti wa chama cha KANU ambaye ni Gideon Moi. Anasema economic experts agree that Kenya does not face a revenue problem but an expenditure issue. Increasing taxes is an attempt to address the budget deficit, places an unnecessary burden on Kenyans. Therefore, the National Assembly must reject the Finance Bill 2024 in its entirety. And the proposed amendments to clauses of the bill prescribing high and popular taxation measures have been cancelled out by other equally punitive proposals slipped into the bill. KRA fell short of its projected tax revenues despite aggressive taxation measures introduced by the Finance Bill 2023, indicating that higher tax rates does not necessarily results in higher tax revenue. To achieve economic prosperity, Kenya must prioritize industrialization over taxation to progressively expand the tax base. Hiyo ni taarifa yake mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi. Nataka tuelekee Kisumu ambapo wale ambao wameandamana kule wamerushiwa vitoza machozi. Kisumu kuko vipi? Hali ikoje? Bramwell Bwire ambaye anaungana naye kupitia njia ya simu. Hali ikoje leo hii? Jumanne kulikuwa kumepoa, leo naona kumeamka.
Shukrani sana Heri. Kwanza walivyosema ni kweli kwamba tuko hapa Kisumu na tangu asubuhi vijana wamekuwa watulivu, japo walitoka upande wa Kondele mwendo wa saa 4 hivi, saa 3 na dakika 45 wakaja moja kwa moja wakitembea kiupole tu wakiimba nyimbo za kimapambano na kuja tu moja kwa moja hadi hapa katikati mwa jiji la Kisumu. Walipofika hapa walikwenda hadi ule mviringo wa Oginga Odinga hapo, kisha baadaye walichukua njia ya kuelekea upande wa Aga Khan, kisha baadaye moja kwa moja wakaja hadi hapa uwanja wa michezo wa Jomo Kenyatta. Hapo baada ya kuweza kuwahutubia wanahabari, ndipo waliamua vyovyote vile kwamba sasa waelekee upande wa maafisa wa usalama. Toka asubuhi hakuja kuwepo na maafisa wa usalama katika barabara zote za jiji la Kisumu. Vijana hawa leo wamekuwa watulivu, hawajakuwa wakirusha mawe, hawajakuwa wakiwasha moto katika barabara hizi. Wamekuwa tu kwenye barabara wakiimba nyimbo za kimapambano, japo hadi sasa kuna ile hali ya mshike mshike imeanza kushuhudiwa. Unaweza kuona yale maduka ambayo yalikuwa yamefunguliwa sasa yamefungwa. Unaweza kuona kwamba kuna ile ishara zote za kwamba muda wote kutoka sasa kutakuwepo na makabiliano makali baina ya polisi na vijana hawa waandamanaji. Japo hii leo polisi wamekuwa watulivu, hawajaweza kuweza kuungana ama kukongamana na hawa vijana moja kwa moja. Labda hilo ndio limeweza kuwachochea hawa vijana kwenda pande zile sasa za kituo cha polisi cha hapa Kisumu ya Kati. Kwa hivyo bado wamesimama nje kama takriban mita 100 kutoka kituo kile cha polisi. Vile vitoa machozi vya kwanza vilikuwa vya kuwatawanya, lakini sasa naona wanatokea upande ule wakija pande hizi, wamebeba mabango sasa, ni kama wameamua, wameridhia kuondoka katika kile kituo cha polisi. Sasa tena wanaelekea moja kwa moja upande wa shule ya wavulana ya Kisumu hapa katikati mwa jiji la Kisumu.
The number you have called is currently busy.
Lakini nyimbo za vijana hawa wote wanasema kwamba hawataruhusu vyovyote vile mbunge kutoka eneo hili aweze kupiga ndio kwenye ule mswada tata wa fedha ambao upo katikati ya bunge. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunaendelea kuvifuatilia kwa karibu tu katikati mwa jiji la Kisumu.
Jaribu tena baadaye.
Japo leo heko kongole kwa vijana waandamanaji, wameweza kudumisha hii. Sasa ndo inaitwa kuweza tu kuandamana kiamani. Leo hakuna mshike mshike, hata katikati ya wale vijana wameweza kujikusanya, baadhi ya vijana ambao wakiona mtu akibeba jiwe wanamwambia hapana, weka jiwe chini. Wakiona mtu anajaribu kurusha kitu wanamweleza la hasha, Leo tunaandamana kiamani, weka kila kitu chini. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunaendelea kufuata kwa karibu, iwapo vitakuwa vinabadilika muda wote kutoka sasa. Vile vile Yeri, tutakuwa tunarejea kwako na kukupa taarifa, lakini tukueleze kwamba ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kimeshtua umma kwamba eneo hili la Nyanza, hususan hii kaunti ya Kisumu, mojawapo ambao wamekuwa wakiongoza mapambano haya ya maandamano, lakini hii leo mara hii walikuwa ni kama wameridhia kutulia tu na kuachia sehemu zingine, lakini basi baada ya kuulizwa ulizwa sana, Kisumu wapo wapi, wapo wapi, leo wamejitokeza halaiki ya vijana. Cha msingi ni kwamba hawa vijana ukiangalia umri wao ni kati ya ile miaka ambayo inaitwa Gen Z, wale vijana ambao ni mabeberu, vijana wa sasa wamejitokeza kwa wingi leo. Wale vijana ambao mara nyingi hushuhudiwa wakati maandamano ya kawaida yapo, hawapo kabisa. Kinyume cha vijana ambao wamejitokeza moja kwa moja kuhakikisha tu kwamba wanaweza kupaza sauti zao na ziweze kusikizwa. Kwa hivyo hili ni mambo ambayo tunaendelea kuyafuata kwa karibu hapa katika jiji la Kisumu, na tutakuwa tunarejea kwako iwapo hali hii itabadilika kivyovyote vile. Yeri.
Asante sana Bramwel Bwire. Hali shwari kwenyewe kule katika kaunti ya Kisumu, kama anavyoeleza ni kwamba hali tofauti, hakuja kuwa na